Isipokuwa mpaka pale tutakapobadilishwa miili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la tatu anasema hakuna mwanadamu anayeweza kumwona akaishi. Ndio maana Mungu alipojifunua kwetu alijifunua kwa njia ya Yesu Kristo ili kupunguza yale makali, kwa sababu mwanadamu angeweza kumwona Mungu alikufa. Na hata ukisoma Biblia, kila aliyekutana na malaika alipomwona alianguka akasema, mimi ninakufa, maana nimemwona Mungu. Waisraeli mahali walifika wakagombana na Musa, wakasema, Musa, haiwezekani wewe kila siku unakwenda mlimani unashuka. Unasema, sikilizeni Bwana asema, Bwana asema. Tunataka sisi wenyewe tusikie Mungu anazungumza, maana yawezekana ukawa unatudanganya, maana unakwenda unakaa ukirudi, Bwana ameagiza mfanye hivi. Musa, tunataka kumsikia Mungu sisi wenyewe. Musa akasema hakuna shida, maana Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Kaja akamwambia Mungu, watu hao wanataka kuzungumza na wewe, wasikie kwa masikio yao, wamechoka kusikia kupitia kinywa chako. Mungu akamwambia Musa, hakuna shida, waambie wajitakase, wajitakase, wakaribie kwenye mlima, lakini weka mstari, wasivuke, wakae ng'ambo ya mstari, halafu wewe Waisraeli wakajitakasa, wanahitaji kuzungumza na Mungu. Wakati wamefika kwenye ule mlima, Biblia inasema kabla Mungu hajaanza kuzungumza, wakasikia ngurumo, wakasikia tetemeko, mawe yakaanza kugongana kwenye mlima. Hapo ndipo walipoona mawe yanatikisika, wakaona maji. Waisraeli wote wakakimbia, wakasema, Musa, Musa, kama huyu ndiye Mungu unaenda kuzungumza naye, yatosha. Basi wewe utakuwa unazungumza naye tu, unatuletea sisi. Kwa nini? Maana yeye ni Mungu anayeketi kwenye nuru isiyoweza kukaribiwa na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokwenda mbele za Mungu kufanya ibada, lazima tujue Mungu tunayefanyia ibada ni Mungu wa namna gani. Twende kwa heshima, twende kwa nidhamu, twende kwa adabu. Hapo ndipo ibada yetu itafanikiwa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 46. Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 46. Heshima, kumheshimu Mungu. Lazima tumjue Mungu tunayemwabudu. Ibada ya nia ni nani? Soma tusome.
Na kwa nini mnaniita Bwana,
Yesu Kristo anawauliza Wayahudi, kwa nini mnaniita Bwana? Kwa nini mnaniita Bwana? Endeleeni.
Bwana, Bwana, walakini hamyatendi nisemayo?
Asante sana. Kwa nini mnaniita Bwana Bwana, lakini hamtendi yale ninayosema? Maana yake Yesu Kristo anaonyesha jinsi Wayahudi walivyokuwa wanamheshimu kwa midomo yao, Bwana kila mara, Bwana la, lakini kuonyesha ile heshima, kutenda yale anayoamuru kuwatenda. Kwa hiyo Kristo tumefika mahali tunaingia kwenye ibada, lakini hatufanyi yale tunayoelekezwa. Bwana anasema njooni mbele zangu, njooni kwa kuabudu, njooni kwa kutetemeka, njooni kwa kushangilia na kupiga makofi. Sisi tukifika kanisani tunakuwa mabosi. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Sisi tukifika ibadani tunakuwa matope, hatuna heshima mbele za Mungu. Jifunze kwenda mbele za Mungu kwa kumheshimu. Tukifanya ibada kwa kumheshimu Mungu, ili ibada yetu iweze kukamilika, lazima iwe heshima katika ibada tunazozifanya. Simama kwa miguu yako, simama tena mbele za Mungu kuomba. Ukipata nafasi jioni tutayafafanua zaidi. Karibu praise, tunakwenda kumwambia Mungu atusaidie, atuonyeshe tunavyoweza kumwabudu Mungu. Mungu akuonyeshe mahali gani unaweza ukaona heshima imepungua, vitu gani unavifanya katika ibada ambavyo wewe unaweza ukavimulika kwenye kioo cha Mungu ukaona vinamvunjia Mungu heshima.
Mwambie Bwana tusaidie.